Baada ya kuzungushwa Tanzania kwa raia wa nchi hiyo kutoa heshima za mwisho, aliyekuwa rais wa awamu ya tano John Pombe Joseph Magufuli alifikishwa Chato kwao kwa mazishi. Mwili wa Magufuli ulifikishwa katika uwanja wa Rubambagwe mapema asubuhi, kisha kulifanyika misa maalum kabla ya hotuba za viongozi tofauti waliokuwepo, akiwemo rais mpya wa taifa hilo Samia Suluhu Hassan.
Pole kwa familia, mzazi na watoto wa marehemu, lakini wahakikishie kama nilivyokwisha kuhakikishia kwamba msiba huu sio wenu peke yenu, ni wetu sote, na kwamba kama ilivyosemwa hapa, tutakuwa nanyi, tutakuwa nanyi wala hatutawaacha mkono.
Mwili wa Magufuli hatimaye ulishushwa kaburini jioni, huku Watanzania wakisalia na kumbukumbu za rais huyo aliyetajwa kama shujaa wa Afrika.
Tunatoa heshima ya hali ya juu ambayo Watanzania wameitamani kumwonyesha mpendwa wao kwa kumwaga.
Tunaomba Mungu ailaze pema roho ya marehemu Magufuli. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Kwa mujibu wa Rais Samia Suluhu ambaye alikuwa makamu wa rais kipindi hicho, Magufuli alifariki dunia tarehe 17 Machi kutokana na matatizo ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam, Tanzania.